Okay, tunaendelea na numbers. Tunaangalia kipengele cha namba witiri au kwa Kiingereza tunaziita odd numbers. Odd numbers. Odd numbers kwa Kiswahili ni namba witiri. Namba witiri ni nini? Namba witiri ni namba ambazo zinagawanyika kwa mbili na inabaki moja. Ni namba ambazo zinagawanyika kwa mbili na inabaki moja. Nikiwa na maana kwamba ukichukua namba ukiigawanya kwa mbili ikagawanyika alafu baki ikawa ni moja, hiyo namba ni witiri. Mfano ukichukua namba 5 kugawanya kwa mbili, utaona kabisa 5 kugawanya kwa mbili utapata mbili, mbili mara mbili nne, inabaki ngapi? Moja. Kwa hiyo ni 5 kugawanya kwa mbili, jibu ni mbili, baki moja. Kwa hiyo 5 ni namba witiri au odd number. Kwa hizi ni namba ambazo ukiichukua yenyewe ukiigawanya kwa mbili inagawanyika alafu inabaki moja. Kwa hiyo ukiona namba iko hivyo unagawanya kwa mbili inagawanyika alafu inabaki moja, ujue hiyo ni namba witiri. Au pia ni namba ambazo zinagawanyika kwa namba nyingine na zinaisha. Kwa mfano zikigawanyika kwa 3 zinaisha, kwa 5 zinaisha, kwa 7 na kwa namba nyingine. Ukiona namba unaigawanya kwa 7, kwa 5, kwa 3 inaisha, hiyo ni namba witiri. Lakini tuwe cha kushika ni kwamba ni namba inayogawanyika kwa mbili na kubaki moja. Tufanye mfano. Tutafute namba witiri zilizo kati ya 1 na 10. Andika namba witiri zilizo kati ya 1 na 10. Tutaanza kuangalia, tutaandika namba zetu 1 mpaka 10. Kisha tutaenda kwanza na kuangalia ni namba ipi inagawanyika kwa mbili na inabaki moja. Kwa sababu tumeambiwa zilizo kati ya 1 na 10, kwa hiyo 1 na 10 hazitahesabiwa. Tunaenda kwenye mbili. Mbili ukigawanya kwa mbili inaisha, kwa hiyo mbili sio witiri. It's not odd number. Mbili sio odd number. Ukienda kwenye 3 ukigawanya kwa mbili, unaona kabisa unapata mara mbili na inabaki moja. Kwa unaona kabisa 3 ni witiri, 4 sio witiri, 5 ni witiri, 6 sio witiri, 7 ni witiri, 8 sio witiri, 9 ni witiri. Kwa hiyo namba zetu witiri ni 3, 5, 7, 9. Hizi ni namba witiri zilizo kati ya 1 na 10. Nimesema tangu awali, mada hii ni muhimu sana ukajua, lazima uweze kugawanya ili uweze kuifanya hii mada, kwa sababu kila mara huwa tunagawanya tupate jibu. Kwa hiyo kipengele cha kugawanya inabidi ukijue. Kama haukijui, still kwenye vipengele vya mbele tutajifunza kugawanya. Kwenye kipengele kinaitwa arithmetics tutajifunza kugawanya. Kwa hiyo tumesoma namba witiri au odd numbers. In English question can come this way. Katika Kiingereza swali linaweza likaja hivi: write odd numbers between maybe 40 to 50. Write odd numbers between 40 and 50. Kwa andika namba witiri zilizo kati ya 40 na 50. Kigezo ni kile kile. Namba witiri ni namba ambayo ukiigawanya kwa mbili inagawanyika na inabaki moja. Kwa hiyo tukienda kwenye 40 hadi 50, tukiziandika zile namba zote, tunakuja kugundua 41 ni witiri. 42 sio witiri kwa sababu inagawanyika kwa mbili na inaisha kabisa. 43 pia ni witiri. 44 sio witiri. 45 ni witiri. 46 sio witiri. 47 ni witiri. 48 sio witiri. 49 ni witiri. Kwa hiyo namba zetu zitakuwa ni 41, 43, 45, 47 na 49. Hizi ni namba witiri between 40 to 50. Andika mfano, example. Write odd numbers between 60 to 70. Write odd numbers between 60 to 70. Manake andika namba witiri zilizo kati ya 60 na 70. Hili ni zoezi, fanya kwa mikono yako so as to gain experience. Huu ni mwisho wa hii sehemu. Tutaendelea na sehemu nyingine katika hii mada ya namba. Thank you. Have a nice moment. It's me, your teacher, Jumbe the Genius from +255 East Africa, Tanzania.
Jumbe Genius.
Welcome again. Thank you.